Haleluya, karibu sana. Ningependa nikufundishe kitu hapa na I believe kitakusaidia pakubwa sana. Hivi unajua mwanamke yoyote ambaye hajajua kuomba ni mwanamke ambaye hayuko tayari kuingia kwenye ndoa. Mwanamke yoyote ambaye hayuko tayari kuomba, yani bado anasuasua kwenye maombi, ni tafsiri ya mwanamke ambaye hayuko tayari kuingia kwenye ndoa. Na mwanamke kama huyu hawezi akasimama kwenye ndoa. Yes. Kuna aina ya moyo wa mwanamke utatengenezwa kupitia maombi, lakini leo nataka nikupe siri ya maandiko ambayo itakusaidia uelewe mwanamke ni askari kwenye ndoa. Mwanamke yoyote ambaye sio askari kwenye ndoa hawezi kutunza ndoa yake. Yes, huo ni ukweli. Yeremia 31:22. Tusome Yeremia 31:22. Kuna kitu hapa tunaenda kujifunza. Tuanzie mstari B. Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamume. Haleluya. Kwa maana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Hii inamaanisha nini? Because ni mwanamke na mwanaume, I'm telling you, lazima ujue kama ni kwenye ndoa, mwanamke akishindwa kusimama kwenye nafasi ya kumlinda mwanaume kama mlinzi, akishindwa kusimama kama askari, maana yake huyu mwanaume ni rahisi sana kupulizwa. Mwanaume yoyote ambaye amekosea kuoa mwanamke, kusudi lake limekufa. Ni very easy mwanamke, si ndio, akakosea kuolewa na kusudi lake lisiharibike hivyo, kwa sababu wanawake wengi makusudi yao yamefungamanishwa na wanaume, lakini mwanaume ana kusudi lake kama yeye. Maana yake mwanamke anaweza kuliharibu au akalisimamisha, kwa sababu mwanamke ni msaidizi. Haleluya. Sasa hapa lazima ujue kitu kimoja, okay? Mwanamke anavyosema ni mlinzi, maana yake ni mlinzi kupitia maombi, ni muombaji. Mwanamke kama hauombi, rafiki yangu, nikwambie tu, usishangae mmeo kumkuta na wanawake sita. Make sure naomba, ni very easy. Maombi kila kitu yanawezekana. Kuna dada mmoja anasema, hey, we hujui tu, tumeshaomba sana, bado hujajifunza namna ya kuomba. Hakuna ambacho kiliwahi kufeli kwa maombi. Ukiona unaomba hamna matokeo, kuna shida sehemu. Wafilipi 4:6 inasema nini? Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Ngoja nikwambie, maombi ambayo ndani yake kuna imani yanaweza vyote. Marko 9:23. Lakini kama utaomba nje ukiwa una imani, huwezi kuona matokeo kwenye maombi. So dada, kabla hujaingia kwenye ndoa, jifunze kuomba. Unakoroma usiku mzima, hujawahi kuamka mwezi wa pili, wa tatu, wa sita, hujawahi uamkagi usiku kuomba, watakuja wambebe huyo mwanaume. Yes, kama hautasimama kwenye maombi. Very very simple, kwa sababu wewe ndo mlinzi. Biblia ikiandika imemaliza. Hivi unajua kuna wanaume, kwa mfano, ngoja nikwambie, kwenye Biblia kuna mdada anaitwa, kuna mwanamke anaitwa Abigaili ambaye aliolewa na mwanaume mpumbavu anaitwa Nabali. Ukisoma historia yao utagundua Nabali alikuwa mtu tajiri, lakini alikuwa mpumbavu. Lakini mke wake Abigaili alikuwa na hekima. Unadhani kilichomfanya awe hapo Abigaili ni nini? Ni hekima ya mke wake. Hekima ya mke wake ilimlinda Nabali. Mwanamke asiye na hekima, upumbavu wake utakudestroy. Chochote alichonacho mwanamke ni sumu kwa mwanaume kama ni kiko negative, na chochote ambacho kiko positive ni dawa kwa mwanaume. Ndio maana hapa wanaume natakiwa kuwa makini sana. Kikosea mwanamke, my friend, haijalishi una upako kiasi gani, yatatokea ya Samson. Umenielewa? Yes. Lakini ukipatia mwanamke yatatokea ya Nabali. Ni mpumbavu lakini alikuwa tajiri. Jamaa alikuwa tajiri. Kuna muda akamjibu Daudi, Daudi ndo mtu gani huyo na mwana wa Yese ndo nani? Siku hizi watumwa wanawatoroka mabwana zao. You see? Alikuwa jamaa mjinga mpaka anamtukana mpaka mfalme.
So alikuwa ni mtu ambaye anaishi, na kuna sehemu ukiendelea kusoma utaona jamaa alikuwa anaalika walevi wenzie wanalewa chakari mpaka kujikojorea. Lakini unaona Abigaili mke wake alikuwa na hekima. Ndio maana unaona ndoa iliendelea mpaka jamaa alikufa, hawakuachana kizembe. Maana yake ni hivi, mwanamke umepewa nguvu. Mwanamke ambaye ni mwana maombi anaweza kuingia kwenye ndoa na mwanaume mpumbavu, lakini akawa na mafanikio, ile ndoa ikawa na mafanikio, ikafanikiwa, na upumbavu wa mwanaume upo. Mnanielewa? Sasa wanawake wengi wako bize kutafuta wanaume ambao tayari wamefanikiwa. Hawa ni wanawake ambao ni wadhembe. Hawajui hata majukumu yao. Huyu hajui kuomba, huyu anaenda kwa anafuata miemko tu. Ni miemko. Na hili jambo limetuchelewesha sana. Miemko, miemko, miemko. Umemwona mrefu, mfupi, kafanya hivi, yuko hivi. Tayari unaenda, hujui majukumu yako kwenye ndoa. Umetanguliza mapenzi. Unajua ndoa nyingi kwa nini zinavunjika? Watu hawajui majukumu yao kwenye ndoa. Mwanamke unapaswa kumtii mmeo bila masharti, bila kuweka condition. Mwanaume unapaswa kumpenda mkeo bila condition, bila masharti, as long as mpo kwenye ndoa. Kama Kristo alivyo bwana harusi kwa kanisa, ukimkosea Yesu wewe uhitaji kuweka excuses. Oh, unajua nimeiba lakini niliwaambia hivi, kujitetea mbele za Mungu ni utovu wa nidhamu, ni kiburi. Vile vile kujitetea sana mbele ya mmeo the same, kwa sababu nimekuambia hierarchy zinaendana. Yaani kama kanisa ambavyo linapaswa kuwa mbele ya Kristo, ndivyo mke anapaswa kuwa mbele ya nani? Ya mmewe. Na maandiko yanasema mwanaume atamtawala mwanamke. Lazima ujue mtawala yoyote asiye na mtu wa kumwombea huwa anaanguka. Ya, kwa sababu ana maadui wengi. Mungu akusaidie kuelewa hili fundisho na ujue wewe mwanamke unapaswa kuwa karibu na Mungu kabla. Wadada wengi umeachwa na mwanaume wa kwanza, uko busy na sasa hivi unaparangana, unatafuta mwanaume mwingine. Wewe ulitakiwa umtafute Yesu, tena unarudia kosa lile lile. Hivi how can you repeat the same mistake? Ngoja nikwambie, ukiona unafanya kitu kile vile vile, maana yake una shida. Ni kitu kipi ambacho umeimprove ambacho kitafanya udumu kwenye ndoa? Wewe unafikiri yule ndo alikuwa anakosa? Shida linaanziaga hapo. Hatujawahi kujichunguza. Tuko very busy kuangalia mwanaume ndo anakosa. Soma kwenye Biblia yako nzima. Ambaye anavunjaga ndoa ni mwanamke. Mwanamke ukishaona umetoka kwenye ndoa una shida, na mwanaume ukiona mwanamke ametoka kwenye ndoa ana shida. Mwanamke mpumbavu atavunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Ndio maana atakuwa kuwa makini. Kuna wanaume wanafanya makosa, anakuja mwanamke kwenye maisha yako anazungumzia mwanaume aliyeachana naye, anakuambia nimekuja kujipoza kwako. Wewe tayari unataka kuingia kwenye shida. Yes. Huyu mwanamke lazima awe ame-upgrade maisha yake ya maombi. Kama haja upgrade, litatokea tukio lile lile, yale yale yaliyotokea upande wa kwanza. Haleluya. Mungu atusaidie sana kuelewa. Niwatakie siku njema.